Haleluya, haleluya, haleluya. Ninakusalimu mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa Commanding Weekly Prayer. Mungu akubariki sana. Nikukaribishe katika kipindi hichi cha leo, na ninajua ya kwamba Mungu anacho cha kupanda tena ndani yako katika wiki hii ya 32 katika mwaka wa Bwana wa 2024. Kumbuka wiki ya 32 inaanza tarehe 5 Agosti hadi tarehe 11. Kwa hiyo unaweza ukafuatilia, ukasikiliza, ukasikiliza tena, kuiamuru wiki yako, kuibariki wiki yako, na kwa jinsi hiyo Mungu ataendelea kukubariki. Nikuombe kwa dakika chache, rusha linki hii iwafikie wengi, iwabariki wengi na iwe baraka kwako pia. Lakini pia unaweza kusubscribe akaunti hii ili kila mara tunapoweka vipindi vya kimaombi, vya neno na vyovyote vile ambavyo Roho anatuongoza kuviweka, iwe rahisi kwako kupata taarifa. Sio wakati wote tutakuwa tunatuma links. Kwa hiyo ni kuombe katika jina la Bwana, Mungu akubariki wewe ambaye tayari, lakini pia wakati huu waweza kuchukua sekunde chache kuwashirikisha na wengine neno ambalo Mungu ametupa katika wiki hii ya 32 nayoanza tarehe 5 Agosti mpaka tarehe 11 mwezi Agosti 2024, linatoka kile kitabu cha Waefeso. Kitabu cha Waefeso mlango ni ule wa 3 na mstari ni wa 20. Kitabu cha Waefeso mlango ni wa 3 na ule mstari wa 20. Neno la Mungu likasema, basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Atukuzwe yeye Yesu Kristo awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tunayoyaomba, kuliko yote tunayoyawaza. Wapendwa watu wa Mungu, ninajua yako mambo ambayo unayaomba. Ninajua yako mambo ambayo unayawaza moyoni mwako, unayawaza ndani yako, na yamekuwa ni mambo makubwa. Lakini tunamtukuza Mungu kwenye wiki hii ya 32 kwa sababu anaweza kufanya hayo mambo. Lakini kumbuka hayo mambo yatatokea pale tu ambapo umeongeza nguvu ya Mungu ndani yako. Pale ambapo umeongeza nguvu ya Mungu ndani yako. Kwa hiyo Mungu akubariki sana. Ninajua kuna mambo unayowaza. Mambo unayowaza maana yake kuna yale maombi makuu unamtarajia Bwana, lakini kuna yale matumaini, kuna ile ndoto iliyoko moyoni mwako. Ni maombi yangu katika jina la Yesu, katika wiki hii ya 32, Mungu akufungulie mlango, Mungu akuinulie watu, Mungu akupe njia pasipo na njia katika jina la Yesu Kristo. Kwa sababu ninajua katikati ya maombi utakayofanya wiki hii, Mungu ataiongeza nguvu yake ndani yako, na anapoongeza nguvu yake ndani yako, Biblia inasema anaweza, anaweza, anaweza kufanya mambo makubwa zaidi ya kile unachoomba, zaidi ya kile unachofikiri. Nimekuombea katika jina la Mungu aliye hai ya kwamba neema ya Mungu iwe juu yako, nguvu za Mungu ziwe juu yako, uweza wa Mungu uwe juu yako, kukufanikisha ile picha ulionayo ndani yako idhihirike katika mwili na nyama katika jina la Yesu. Nataka tukaombe kwa dakika hizi chache, lakini kumbuka hizi dakika chache ni kwa vile tu kipindi chetu ni kifupi, lakini unaruhusiwa kuendelea kuomba, na kiu yetu ni kwamba uendelee kuomba ikiwezekana kila siku, kushika malango ya siku, kushika malango ya wiki na kushika malango ya mwezi. Basi na tuombe, basi na tuombe. Kaa katika mkao wa kuomba. Tuna dakika chache tunataka tuziende mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya neno ulilotupa tena katika wiki hii ya 32. Asante kwa sababu kwa nguvu yako, watu wako wanakwenda kuona jinsi ambavyo unakwenda kutenda zaidi ya wanachoomba, unakwenda kutenda zaidi ya wanavyofikiri. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba nguvu zako, ninaomba uweza wako, ninaomba mamlaka yako yawe nyingi kwa watoto wako katika jina la Yesu Kristo. Watie nguvu e Bwana wanaposoma neno lako.
Nguvu zako ziongezeke ndani yao wanapofunga na kuomba Bwana, wanapotamka maombi haya ya kuamuru wiki. Baba, ninakusihi katika jina la Yesu Kristo ya kwamba nguvu zako ziwe nyingi ndani yao katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo, na kwa damu ya Yesu Kristo. Na ndiposa e Bwana tunaiamuru tarehe 5 ya mwezi wa 8 siku ya Jumatatu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, baraka zako e Bwana ziwe juu ya maisha yao, ziwe juu ya maisha yao tokea siku hii ya kwanza ya wiki ya 32. Baba, tunaziamuru baraka tarehe 5 ya mwezi wa 8 siku ya Jumatatu, tunaiamuru malango ya Jumatatu yafunguke, yaachilie baraka, yawe wazi kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi, katika jina la Yesu Kristo. Tunaisemesha Jumatatu yake, tunaisemesha Jumatatu yake ibebe baraka. Ni mwanzo wa wiki, ni mwanzo wa wiki. Tunaachilia damu ya Yesu, tunaachilia damu ya Yesu kwenye hayo malango, yasizuie baraka, yasizuie baraka katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunasemesha malango ya Jumatatu, malango ya tarehe 5 mwezi wa 8, ya kwamba fadhili zako ziwe na malango ya Jumatatu kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninayasemesha malango ya tarehe 6 mwezi wa 8, malango ya tarehe 6 mwezi wa 8 siku ya Jumanne, e Bwana, ukawalinde na mabaya yote, ukawalinde na mabaya yote, kila mabaya yaliyotamkwa kwao, kila mabaya yaliyotumwa kwao, kila mabaya yaliyokusudiwa kwao, Baba ninayatengua kwa jina la Yesu. Baba, ninayafuta kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Mabaya yasiwe fungu lao, mabaya yasiwe fungu lao, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, ninaisemesha hiyo tarehe 7 ya huo mwezi wa 8, ya huo mwezi wa 8. Baba, ninakusihi katika jina la mwanao mpendwa Yesu Kristo, uso wako uwe pamoja nao, uso wako uwe pamoja nao, ukawabariki Bwana katika wiki hii ya 32. Ewe tarehe 7, ewe tarehe 7, oh, ninaamuru katika jina la Bwana, uso wa Bwana uwe pamoja nawe, uwepo wa Bwana uwe pamoja nawe katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninatangaza katika jina la Yesu ya kwamba tarehe 7 katika wiki ya 32 ya mwezi wa 8, uwepo wako Bwana utakuwa dhahiri kwenye kila wanachokifanya katika tarehe 7 katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, ninasimama kwenye malango ya tarehe 8 ya mwezi wa 8. Baba, katika jina la Yesu, Baba, ninabariki kila aliye mkulima, kila anayefanya biashara kutokana na ukulima, chochote kuhusiana na ukulima. Baba Mungu, ninabariki nchi ya Tanzania, ardhi yake Bwana, ninakushukuru kwa ajili yake, na tunatabiri kinabii katika wiki hii ya 32, e Bwana Mungu, katika jina la Yesu Kristo, bariki wakulima, bariki mazao yao, bariki kule anapoenda, nchi yetu isiwe na njaa kwa jina la Yesu. Ombea, ombea, ombea eneo la kilimo lina umuhimu sana kwenye nchi yetu kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, tunaibariki Ijumaa, Baba, tunaibariki Ijumaa. Baba, tunaibariki Ijumaa ya tarehe 9. Tunatamka katika jina la Yesu ya kwamba neema ya Mungu iwe na watu wako kwenye tarehe 9, kwenye siku ya Ijumaa, kwa jina la Yesu Kristo. Tamka neema ya Mungu kwenye maisha yako. Baba, ninaachilia neema yako juu ya watoto wako katika jina la Yesu kwenye siku ya Jumamosi tarehe 10 mwezi wa 8. Baba, oh, wema wako, wema wako uwe na watu wako, wema wako utiririke ndani ya maisha ya watu wako, utiririke ndani ya biashara zao, utiririke ndani ya kazi zao, utiririke ndani ya mipango yao, zaidi ya wanavyoomba, zaidi ya wanavyowaza, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, ninasemesha ile tarehe 11, ukawape amani, ukawape amani ndani ya mioyo yao, lakini ndani ya biashara zao zikafanikiwe, zikastawi, zikaongezeke katika jina la Yesu. Baba, tunaibariki nchi yetu. Baba, tunaibariki taifa letu na watu wake katika jina la Yesu. Tunaibariki serikali yetu, uzidi kuipa hekima.
Hekima, uzidi kuiongoza katika njia ipasayo, hata tunapojiandaa na uchaguzi wa serikali za mitaa. Baba, tunaomba e Bwana, tusimamishie wale ambao wana majibu yetu katika jina la Yesu. Mungu tunakubariki. Sante kwa ajili ya msikilizaji na mtazamaji huyu, neema na baraka zako ziwe ndani yake katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu akubariki. Kumbuka kusubscribe.